Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde katika chumba chetu cha habari ni ya kwamba chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kweli kimeweza kuthibitisha ya kwamba MCA kutoka wadi ya Lindi ameweza kuachiwa huru. Hii ni kutokana na kauli ya hivi karibuni ambayo siku ya Jumamosi maafisa wa polisi waliokuwa wameweza kuvalia sare zao rasmi waliweza kumkamata MCA huyu, na habari hizi zimeweza kuthibitishwa rasmi na ukurasa rasmi wa chama cha Orange Democratic Movement, ukurasa wao wa Twitter wameweza kuchapisha habari hizi kuhusu MCA ambaye aliweza kukamatwa siku ya leo kuwa huru. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, chama cha Orange Democratic Movement kiliweza kudai ya kwamba maafisa hao wenye silaha waliweza kumshambulia MCA huyo na kumkamata kabla ya kumpeleka katika rumande wikendi nzima, huku wasipoweza kueleza sababu kwa nini waliweza kumkamata. Chama hicho kilidai kuwa maafisa hao wa polisi hawakuweza kumfahamisha Bwana Jeraha kwa nini waliweza kumkamata na kumpeleka gerezani moja kwa moja, hasa katika wikendi nzima. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kukamatwa kwa MCA huyu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja? Je, ni mambo ya kisiasa ama MCA huyu kwa kweli aliweza kuwa na makosa? Na je, vipi kuhusu kuachiliwa kwake? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.